Hello Saseni, washaijiuliza kwa nini kuna wasichana hapa Marekani, mamanzi hapa Marekani ambao wamesoma, wana hela, wana kila kitu, lakini hawataki kuolewa? Na nyinyi mnajiuliza, hey, na hawa wasichana mbona wana kila kitu, msichana na kila kitu, mbona hataki kuolewa hapa Marekani? Leo nitawaambia kwa nini. Sasa ukiwa hapa Marekani kuna wanaume wengine, especially si wale wanaume wanatoka Afrika. Hii wanaume wetu wa Afrika mimi nitawaondoa kwa hii. Hawa ni wanaume ambao wamezaliwa hapa Marekani. Wanaume wengi sana wamezaliwa hapa Marekani. Kuna wanaume hapa wana target wanawake ambao wamesoma, wana kazi nzuri, wana kila kitu nzuri inaendelea nao. Wacha nikuambie, Marekani kuna kitu inaitwa credit score. Credit score inamaanisha leo nikikopesha shilingi 10 alafu niambie utanilipa kesho, alafu kesho unipatie shilingi 10, alafu ukija tena maybe mwishoni mwa wiki uniambie hey, nikopeshe 50, mimi nitakupa sababu ile shilingi 10 yangu ulinilipa. So nikupe 50 uniregeshe. Ukija ukiniambia nisaidie 1000 nitakupa sababu ya nini? Sababu kuna ile unalipa deni yako. So credit score yako inaenda ikiwa juu. Sasa hawa wanaume ambao wamezaliwa hapa Marekani hawalipagi madeni. Watu wanaendaga tu wanachukua hizo madeni, hizo makrea, anachukua gari hapa, labda anachukua nini furniture hapa, ananunua nini, akishashindwa kulipa ana file bankruptcy, ama ndo hivyo hivyo anaanza kununua vitu cash, sababu credit yake, history yake ni mbaya. Credit yako ukiwa hapa Marekani inafaa uanzie kama 700 kama unafanya vibaya. Alafu ukiwa vizuri, kama ni mtu unataka kuingia kwa biashara ama nini, credit score yako lazima iwe 800 kule na kuendelea. Sasa ndo ukuwe na bigger interest yako iko chini na vitu vingine. Nitaongea juu ya credit score ingine. So hawa wanaume wako hapa, hawa wanaume wa Marekani wana macredit mabaya mabaya, macredit hata 400 ngapi, sababu halipagi madeni. Sasa juu halipi madeni, akienda kununua nyumba, akienda kununua gari, kukopa ama mortgage ya nyumba ama kuchukua loan ya gari, hapewi. Alafu kijana anakaa chini, huyu kijana wa Marekani ni werevu, watakuja wana target hawa wanawake wanatoka Afrika ambao wana kazi nzuri, wana elimu, wana credit nzuri. Wanafikiri ni mapenzi wamekuja. Wanafikiri ni mapenzi? Hakuna mapenzi hapo. Yaki kwa akija ku approach ataki kuongea nao, wanafikiri ha, huyu amezaliwa Marekani, huyu ananipenda. Mtu ametoka Marekani, amezaliwa hapa, raia wa hapa kutoka kuzaliwa, ananipenda. Naangukia unasema hey, nimepata. Huyo mwanaume si wewe anataka. Yeye anaangalia future yake. Anajua wewe ndo unakuja kumuokolea maisha. Wewe mwanamke ambao umesoma ndo unafanya nini? Unakuja kumuokolea maisha. Na nitawaelezea kwa nini. Sawa, wanaume wanawafuata, wanatafuta labda online ama ukienda mahali wanajua kuna party za Afrika. Hawa wanaume huwaga huko. Utawaona huko wanakuja, ushaona kuna wanaume wanapenda pendaga huko, wanakuja kwa mapati za Afrika, alafu wanapenda kuongelesha sana wasichana wa Afrika. Wale anaangalia klasi yako inakaa kama ni nzuri hivi kidogo, ashaanza kuongelesha. Wewe unafikiri mapenzi? Si mapenzi, anajua nini anatafuta. Alafu sasa anakuapproach. Anakwambia haya nini, nimekupenda, wacha tuende date. Wewe ndio huyo msichana Mwafrika, unajua nimeshapata mtu anaongea kizungu ya Kimarekani, amekupenda. Unakubali, unaenda date na yeye. Sikia date ya kwanza anakuuliza, what do you do for a living? We mwenyewe hauna clue hapo. Ushaanza mwambia, hey, mimi ni daktari, mimi ni engineer, mi sijui ni lawyer, mi sijui nini. Ye mwanaume yuko hapo akupigia mahesabu. Sababu anajua ukisema wewe ni engineer, anajua huyu ni asset, huyu ndo mimi nataka. Sasa atakupa mapenzi yote, ukitaka nini atakufanyia. Sababu anajua nini? Target ni wewe akuoe. Kwanza atamtenda date tu mara kadhaa kidogo hivi ashaanza kupropose. Sababu anajua huyu ni nani? Ana hela, ana credit nzuri na nini na nini na nini. Sasa huyo mwanaume anakuchukua, alafu anasema haya, ana propose, anasema acha tuoane. Alafu wewe ndo huyo unasema hey, alika watu, nafanya harusi na mtu wa kutoka Marekani, angalia ananipenda hata kama hana masomo vizuri, hana kazi nzuri, lakini ananipenda na analipa bills zake, wacha tutaishi. Haya, wewe ndo huyo unafunga pingu, pap, mnaoana. Unakuwa na kile hujafikiria zaidi, pap, unaoa huyo mwanaume. Unajua sasa mkishaoana hapa Marekani, kama mjaona hizo video zangu zingine ambazo nimefanya, hebu endeni muwatch hizo video sana, ndio mtaelewa vitu mimi naongea kwa hii video. Ukishaoana na huyo mwanaume, anaanza kuchukua deni na jina yako. Jina lako ndo litatumika, sababu unajua ni credit yake ni mbaya.
Lakini mkiapply kama mnanunua nyumba, mkinunua nyumba alafu na wewe credit yako iko nzuri, wewe una kazi nzuri, hata kama yeye hana kazi mbaya, hiyo nyumba mtakuwa approved sababu yako, kazi yako. Akitaka kuchukua deni ya gari, same thing. Akitaka kuchukua nini, hata kuna wanawake wengine hapa Marekani hawajuagi wanaume wanachukuaga madeni na majina yao, na wamekaa tu, wamezubaa tu. Unatoka Afrika umekaa tu hapo umeng'ethia. Umeng'ethia hapo, mwanaume huko anachukua madeni amefikisha 500,000 na jina yako. Na wewe uko hapo tu umezubaa. Sasa wacha nikwambie kitu ya kufanya. Kama uko kwa situation kama hiyo, ukiwa kwa ndoa ambayo unajua labda ulishaolewa alafu ukajua huyu ni mtu wa madeni, eh? Mtu arap madeni. Kitu ambacho unafaa ufanye, kitu ya kwanza, kama wewe uko na unajua kuna credit bureaus hapa Marekani kama TransUnion, Experian, kuna tatu the major ones. Kitu cha kwanza, kwenda lock credit yako. Unailock in such a way that mtu akiapply deni na wewe lazima inakutumia message, inakutumia ama inakutumia notification ya kusema ho, una apply hii deni, alafu utajua kuna mtu alijaribu kufanya nini, kuapply na deni yako. So ita prevent mtu ambaye anachukua madeni na jina yako kufanya nini, kwenda kuchukua madeni. Kama uko kwa situation kama hiyo, sababu watu wengi wana fall hiyo katika hiyo trap. Kama ni wanawake wanafikiri ni mapenzi, lakini wana end up kama ile story ambayo nilisema, kuna wanawake wana target wanaume, pia kuna wanaume ambao wana target wanawake ambao wamefanya nini, wamesoma, wana hela yao. So lazima mwanamke uwe na nini, uwe na akili. Sababu hapa Marekani watu kila mtu amesoma, kila mtu anashajua system ni first world country. Yani yeye akija akisha kuapproach hata kama ni relationship, yeye ana agenda zake zake juu yake. Na ule anakuja na mapenzi na agenda, na kuna ule anakuja na agenda peke yake. Sasa sikia, kama sasa we ni mwanamke ambaye umesoma, una hela yako, una nyumba yako, na kila kitu chako, alafu upatane na huyo fail ya mwanaume ambaye ni raia wa hapa ambaye ashajua system. Wewe umekuja una credit yako nzuri na nini yako nzuri, unajiinvolve na yeye, na labda yeye target yake ilikuwa ni kuchukua madeni na nini, akimalizana nawe anaanza vurugu, anasema ah, tuachane, sababu anajua yeye goal yake ashafanya nini, ashai attain. Mkiachana madeni mnakatana katikati. Kama alichukua deni ya 600, kama mlikuwa katika ndoa wakati hiyo ili happen, hiyo mnakatana katikati. Kama mlinunua nyumba, sababu nimekwambia credit yake ni mbaya, credit yako ndo ilitumiwa vizuri kununua hiyo nyumba. Mkiachana nyumba ni nusu nusu. Kama mlikuwa mmebuild equity ndani ya hiyo nyumba, nyumba ni nini? Nusu nusu. Unajua Afrika watu wengi, mimi nimekwambia nimekaa hapa kitu cha kwanza miaka mingi, kitu cha pili mi napenda kuongea, na ukipenda kuongea unaongea na watu wengi, sababu mi ni mtu social, na kama uko social unajua mambo ambayo yanaendeleaga na watu wengine. Ndio maana mnasikia mimi nafanya hizi video. Kuna wale wanaume hata washasema wanasema tu live live, wanasema mimi nitafutie Mwafrika ambaye ana kazi nzuri tuoane, sababu amejua huko Afrika nyi mnawinda wanaume wajawalete hapa wana hela, lakini wale wako hapa ambao ni werevu wanawinda wanawake wa Afrika ambao wamesoma, eh? Sasa kila mahali ni kuwindana tu, huku ni kuwindana tu hapa Marekani. Ndoa hapa ni nzuri, nitakwambia, lakini lazima uwe mwerevu, sababu unaweza pata mtu mmoja ambaye ajenda yake ni ingine. Ajenda yake yesi ilikuwa tu ndoa. Kwanza akiingia hapo anakuzalisha. Wakati nilikuwa nawaambia wanaume wanalipa child support, pia wanawake pia ulipa child support. Ukizaa watoto wanne, ye credit yake ni mbaya, wewe una kazi nzuri, credit yako ni nzuri, alafu una hela nzuri. Unafikiri nani atalipa mwingine child support? Wewe utamlipa child support, amekuachia madeni ya karibu 300,000. Wanawake tuwe waangalifu. Ukipata mwanaume, kitu cha kwanza umwambie unafanya nini, kazi gani, wache umjue kwanza. Mwanzo umjue anafanya nini. Hakikisha ana kazi na hana madeni chungu mzima. Kama ana madeni ashashindwa kuyalipa, mkioana hivi unafikiri nini itamfanya asichukue deni lingine na jina lako? Muwe waangalifu. Mi siji hapa, mi nilikuwa nasema mi nikija hapa, we hii video kama inakusaidia watch. Kama unaona mi naingilia mtu anasema anaingilia maisha ya watu, mbona ukai kule kwa mi ni content creator. Unajua content creator hufanya nini? Kazi tu ni kupiga kelele huku. Ukisema he, sijui oh, anaingilia maisha ya watu, mbona wewe usistick kwa content ya content gani? Mi sinaga content. Mi sinaga content. Mi napigaga kelele huku. Hii video kama inakusaidia, like, share na mtu ambaye kama uko na dada hapa Marekani na amesoma na unajua huyo mtu hajaolewa.
Share hii video naye, unawambia ukienda katika ndoa huwa mwangalifu, na unajua ukioana na mtu alafu unajua kama una hela ama una nini mahali fulani, hakikisha umeweka mahali ziko protected, ndo mahali mkiachana hela zako hazikui hela za jamii mkiwa pamoja. Na mimi nasema hivyo si ati sababu watu wanasema oh, unaweza sema hivyo sababu unajua labda unasema ndoa ni kama zitaachana. Hapa Marekani watu watokaga hapa, anaenda Las Vegas, anaolewa ndoa. Wakishaoana, wakishakuja hapa miezi 2, mtu anasema huyu ameshamchoka, washamwachana. Sababu ndoa hapa haziheshimiwi kama Afrika. Afrika unajua kuna sijui nani atakuja kusemeshe, sijui nani na wanani. Hapa kama mmeachana, watu wanaoana wanaachana, hata watu hawajui walikuwa wameoana mwanzo. Hawajui hata watu walikuwa wameoana. Kama wewe ni mwanamke ambaye unakaga kwa nyumba 24/7, hakuna kitu unafanya, wewe kazi yako ni kukua tu hapo ndani ya nyumba. Wewe hii video haikuhusu, uko tu ndani ya nyumba. Wewe hata usiulize mtu akikwambia nitakukuoa, wewe na yeye mnafanana. Lakini mimi hii video naifanyia watu ambaye umefika hapa, umeenda shule, umesoma, ukapata hela yako, ukapata kazi nzuri yako, una credit nzuri yako, credit score nzuri yako. Hii video ndio yako. Ndio ukitaka kusettle down hapa Marekani, hapo Afrika wanasema jua tabia, sijui mwanaume awe hivi hivi hivi. Hapa jua huyo mwanaume ana credit score ya ngapi. Isikuwe credit score ya 300. Ha? Anakuja kuoa wewe credit score ya 800. Kabla kuvuruge, mkiachana credit score yako itakuwa sasa imesharudi 300 kama yake. Sasa hakikisha wanawake kama mko hapa Marekani muwe waangalifu. Na nimesema kama hii video unajua wewe unataka kutype paragrafi 3 za kusema oh sijui kwa nini anaingilia maisha ya watu wengine. Nimefanya video ambazo zinaonyesha playlist ya kuonyesha jinsi ya kuanza YouTube, upige kelele na ulipwe hela na YouTube. Hebu kazi watch hiyo opinion unaileta hapa, ipeleke kwenye channel yako, upewe hela kule. Hapa opinion hulipwi, kule utalipwa. Sasa badala ya kupiga kelele ukisema nafula nini nini, create video ya response ya hii video yangu, iachilie kule mtandao, watu waiwatch, ufanye nini? Upate hela. Sababu Afrika ni kusaidiana, mawaidha ni kusaidiana. Mimi siko perfect, sisemi ati mimi niko perfect. Mimi nasema mtu ako Marekani atawatch video na ita click, atasema he, hebu niangalie hii nini vizuri. Sababu nimekuambia hapa Marekani, kitu cha kwanza, credit history yako na work history yako ni important than hata hela ambazo uko ndani ya bank. Sasa usiache mtu aje akudanganya ufikiri wewe ni mapenzi na kumbe ni credit yako anataka, credit history yako, masomo yako na kila kitu yako. Kisha akija ni mapenzi anataka, ni mapenzi na si kitu kingine. Asante kwa kunisikiza. Subscribe kwa hii channel. See you in my next video.